Mafunzo haya yatawasaidia kuendesha vyombo kwa uweledi na kufuata sheria na taratibu za usafiri barabarani. Kutolewa kwa mafunzo haya ni miongoni mwa matokeo ya juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara hapa Zanzibar. Juhudi hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 pamoja na ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliyoahidi wafanyabiashara wa usafiri wa bodaboda juu ya kuimarisha biashara hii, na leo tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa urasimishaji wake. Lengo la serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kuongeza ajira kwa vijana. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais kipindi cha kampeni alitangaza ajira 300,000. Miongoni mwa ajira 300,000 ni hizi. Naombeni sana vijana wangu, tuendeleeni kujiajiri ili ile azma ya serikali yetu tukufu iweze kufanikiwa. Mafunzo haya yatakuwa ni ya wiki moja na kwa kila siku ni masaa 3 tu. Ndugu waalikwa na ndugu madereva, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha kuwa inawawezesha wananchi wake katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii kwa kuwapatia fursa mbalimbali ambazo zitawawezesha kujiajiri, kama ambavyo leo hii mpo hapa kwa lengo la kupewa elimu ya kwenda kutumia wakati wa kufanya biashara zenu na usafirishaji wa umma. Tumeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza, na imani yangu tukishirikiana kwa pamoja, changamoto zote zile tukifuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa za barabarani, basi tutaweza kuziondoa kwa pamoja. Ndugu waalikwa na ndugu madereva, kukamilika kwa mafunzo haya kutafuatana na kukabidhiwa kwa vyeti na begi kama ni kielelezo cha kufanya biashara ya usafirishaji wa umma. Hii itawasaidia kuinua uchumi wetu binafsi, lakini pia kuinua uchumi wa taifa letu. Sote tunafahamu kurasimishwa kwa biashara hii ni chachu ya maendeleo kwa vijana wengi hapa nchini. Tunachowaomba ni kutekeleza kwa vitendo yale yote mtakayoelezwa na kwa wakufunzi wa mafunzo haya. Aidha, na waombeni mufuate sheria ipasavyo na isaidie na muweze kuisaidia serikali yetu katika kuwafichua wale wote wanaokwenda kinyume na taratibu za usalama barabarani. Niendelee kuwaomba sana vijana wangu wa bodaboda pamoja na bajaji, nawaomba sana msiendelee kutumika vibaya. Tunafahamu kwamba muko katika kujitafutia riziki, lakini wakati mwingine kwa bahati mbaya munakuwa munatumika vibaya bila wenyewe kujitambua. Inapotokea lile, na kuombeni tuendelee kutoa mashirikiano kama mnavyotoa mashirikiano. Niwaambie afisa mzani, wana bodaboda na bajaji wa wilaya Micheweni kwa kweli wana mashirikiano makubwa na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha yale matendo maovu ambayo yanatokea ndani ya wilaya yetu wanatupa taarifa bila ya kujulikana ni nani ambaye taarifa ile kaitoa. Na niendelee kuwaomba tu, toweni taarifa wakati wowote, muda wowote, kuweza kuwakamata wahalifu wote ambao wanapelekea kuturejesha nyuma katika suala zima la kimaendeleo. Dkt. Mwinyi hoye! Baada ya kusema hayo machache, namalizia kwa kukamilisha lengo lililotuleta hapa na kutangaza kuwa mafunzo haya nimeyafungua rasmi.
Hapa wilaya Micheweni Pemba, leo tarehe 17 mwezi wa 7 2022. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba niseme na nawashukuru wote walioandaa mafunzo haya, lakini pongezi za pekee zende kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa sababu kubwa ya kuweza kuifanya biashara hii ya bodaboda kuwa rasmi. Hili ni jambo jema la kupigiwa mfano, kwani imani yetu ni kwamba tutafanya kazi yetu tukiwa makini, tukiwa kwenye hali ya usalama, lakini pia ile tija ambayo kwa tulitarajia tupate itakuwa imepatikana.
Mafunzo yatatusaidia sana na hata wenzetu hawa kwenye usimamizi wa huko barabarani, lakini tukishirikiana na sisi kwa karibu sana, itakuwa ni sehemu ya pili ya kuwasimamia hawa wenzetu. Lakini mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sioni sababu kama leo hii tumetenga muda kuja kutoa mafunzo, tena tumewafuata moja kwa moja wizara, maana imechukua hatua ya kuwafuata moja kwa moja wilaya ya Micheweni. Tumesema hata tuwapunguzie masafa, kwa sababu mafunzo kama haya tumeshayatoa tayari kule Chake Chake, wilaya ya Chake Chake, lakini tukasema haitakuwa busara tukazitoa bodaboda zote zilizoko mkoa wa Kaskazini tuwaambie waje wilaya ya Chake Chake ama waje wilaya ya Mkoani kwa ajili ya kuja kupata mafunzo. Tukaona itapendeza sana, na dada yangu hapa Mheshimiwa Mwakilishi, kwa muda mrefu tulikuwa tunawasiliana wazo hili waendesha bodaboda na bajaji. Mheshimiwa Mwakilishi alilisimamia kidete, maana niseme kalisimamia kidete. Simu zake kwa siku ilikuwa nazikuta mbili tatu mbili tatu, ni lini afisa mdhamini mtakuja kutoa mafunzo kwenye wilaya ya Micheweni? Kwa hiyo lengo la mafunzo ni kuwapa taaluma, mjue namna gani bora mtakwenda kufanya hii biashara ambayo Mheshimiwa Rais aliyerasimisha. Mimi kwenye hili ni kuombeni sana waendesha bodaboda na bajaji. Wazo hili alilokuja nalo ni Mheshimiwa Rais wetu. Sasa tukianza kufanya vinginevyo huko mitaani, huko barabarani huko, tunamwangusha Mheshimiwa Rais. Tunaonyesha kile ambacho Mheshimiwa Rais wetu alikielekeza kwenu kwa jamani, hili liwe eneo moja la hawa vijana nao kupata ajira. Kwa leo hii itakuja kutokezea sasa wananchi huko mitaani, kwa sababu wale ambao wanapata ajali ndio ambao watakuja sasa kuja kuanza kulalamika, watakuwa wanalalamikia ilikuwaje mpaka mkarasmisha bodaboda, kwa nini mlirasmisha bodaboda? Sasa mnaona hizo ajali zinavyotokezea. Lakini bahati nzuri sana toka tulipoanza haya mafunzo, mkurugenzi Haji hapa alikuwa anamsikia akasema kweli ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na matumaini yetu kila tukiendelea kuja kutoa mafunzo kwenye wilaya hizi, basi hizi ajali tuone kama nazo pia zinapungua.
Ili uwe mtoa huduma ya usafiri wa bodaboda, chombo chako kinatakiwa kiutofautishwe na kile chombo kingine. Chombo hicho ambacho kitatumika kwa usafiri wa kutoa huduma ya kibiashara ni lazima kiwe na plate namba nyekundu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatakiwa mtoa huduma ya usafiri wa bodaboda awe nayo. Na pia unatakiwa uikatie leseni ya biashara. Kuna leseni ya biashara ambayo unatakiwa uikatie. Lakini tukija kwenye mtoa huduma wa biashara hiyo, miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa awe na leseni ya kuendeshea pikipiki au bajaji. Leseni hiyo pia anatakiwa na experience ya muda usiopungua miaka miwili. Sio umechukua leseni leo alafu unataka ufanye biashara, bado utakuwa hujaweza kutoa huduma hiyo kama inavyotakiwa. Na pia mtoa huduma huyo anatakiwa awe na sare, ziwe ni sare maalum. Sare hizi zinatofautiana kwa kila wilaya. Kila wilaya inakuwa na sare yake ambayo inambainisha watu wasimamizi wa sheria pamoja na watendaji wa mamlaka. Wakikuona tu sehemu ambayo upo na sare yako hiyo ya ajabu ajabu, watakujua kama wewe upo kirasmi au sio rasmi.
Kwanza nitoe shukurani kwa viongozi ambao wameacha shughuli zao kwa kusema wafike hapa leo kuhudhuria katika shughuli yetu adhimu ambayo kwamba tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu. Lakini niseme kwamba Jeshi la Polisi tunatoa shukrani kwanza nanyi kwa kuacha yenu kwa kusema muje hapa ili wale waliokuwa hawajui wajibu wao barabarani waweze kufahamu kama ambavyo kwamba inatakiwa. Lakini nisiwe mwizi wa fadhila, nimshukuru Mheshimiwa DC ambaye kwamba ni mama yetu mlezi wa wilaya hii ya Micheweni kwa kuweza kuwa na sisi kwa shida na raha. Lakini baada ya hapo niseme nampa hongera Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mawasiliano kwa ushirikiano wake ambao kwamba ametuonesha wanabodaboda, kwa sababu tulimwambia kwamba watu wetu bado wajipanga na akatuelewa mpaka muda huu akafika steji ya kusema leo afike hapa. Tutatoa shukrani kwa serikali yote ya wilaya, Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini tukirudi upande mwingine tusimsahau Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kuhakikisha kwamba jumuiya hizi amezifanya kuwa halali kwa mapendekezo ya ndani ya moyo wake. Walipita wengi. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza apigwe makofi Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kuweza kuwafanya bodaboda nao wakawa halali.